Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa ni Jumatatu ya Juma Kuu, kanisa linapojiandaa kuadhimisha fumbo kuu la ukombozi wetu, yaani mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyekubali kufa kifo cha aibu ili tupate kukombolewa kupitia yeye. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 42 aya ya kwanza hadi ya 7, na somo letu la Injili linatoka katika Injili ya Yohane sura ya 12 aya ya kwanza hadi ya 11. Karibuni tusikilize Injili. Siku sita kabla ya Pasaka, Yesu alifika Bethania alipokuwapo Lazaro, yeye ambaye Yesu alimfufua katika wafu. Basi wakamwandalia karamu huko, naye Martha akatumika, na Lazaro alikuwa mmojawapo wa wale walioketi chakulani pamoja naye. Basi Mariamu akatoa ratli ya marhamu ya nardo safi yenye thamani nyingi, akampaka Yesu miguu, akamfuta miguu kwa nywele zake. Nayo nyumba pia ikajaa harufu ya marhamu. Basi Yuda Iskarioti, mmojawapo wa wanafunzi wake, ambaye ndiye atakaye kumsaliti, akasema, "Mbona marhamu hii haikuuzwa kwa dinari 300 wakapewa maskini?" Naye aliyasema hayo si kwa kuwahurumia maskini, bali kwa kuwa alikuwa mwivi, naye ndiye aliyeshika mfuko akavichukua vilivyotiwa humo. Basi Yesu akasema, "Mwache aiweke kwa siku ya maziko yangu, kwa maana maskini mnao siku zote pamoja nanyi, bali mimi hamnami siku zote." Basi watu wengi katika Wayahudi walipata kujua ya kuwa yeye yuko huko, nao wakaja si kwa ajili yake Yesu tu, ila wamwone na Lazaro ambaye Yesu alimfufua katika wafu. Nao wakuu wa makuhani wakafanya shauri la kumua Lazaro naye, maana kwa ajili yake wengi katika Wayahudi walijitenga wakamwamini Yesu. Neno la Bwana. Ndugu zangu, wazo kuu katika somo letu ni kumpenda Bwana bila kujibakiza. Katika Injili tuliyosikia hivi punde tunajifunza mambo mawili. Moja, upendo wa Mungu, na pili, huruma ya Mungu katika maisha yetu. Katika somo la Injili tumesikia Bwana wetu Yesu akikaribishwa katika familia ya rafiki zake Martha, Mariamu na Lazaro na kuoneshwa upendo mkubwa. Ujumbe wa somo letu la Injili unadhihirishwa kupitia kwa Martha, Mariamu na Yuda. Katika nafasi ya kwanza tunamuona Martha ambaye kama ilivyokuwa kwa ndugu zake wengine alimpenda Bwana Yesu na hivyo alichagua kumhudumia katika meza. Alifanya hivyo kwa upendo, akijilinda na choyo kama yasemavyo maandiko matakatifu. Rejea Injili ya Luka sura ya 12 aya ya 15. Njia pekee ambayo aliona angeweza kuonesha upendo wake kwa Yesu ni kupitia kwa kazi ya mikono yake. Katika nafasi ya pili tunamwona Mariamu ambaye kupitia kwake tunajifunza mambo matatu. Jambo la kwanza, tunajifunza upendo wa kweli. Ndugu zangu, ni wazi kwamba Mariamu alimpenda Bwana Yesu kuliko ndugu zake wote. Katika desturi ya Uyahudi, mwanamke aliyetembea bila kufunika kichwa chake hadharani alionekana kuwa mwovu. Mariamu hakujali hilo, kwani kwa upendo mkubwa aliipaka na kufuta miguu ya Yesu Kwa nywele za kichwa chake. Kwa kufanya hivi anatufundisha tuwapende na kuwahudumia wenzetu kama amri ya mapendo inavyotutaka. Rejea Injili ya Marko sura ya 12 aya 28 hadi 32. Tendo lile la Mariamu lilionyesha upendo na shukrani yake kwa Bwana Yesu, hasa kwa kumfufua ndugu yake Lazaro. Pia tunajifunza unyenyekevu. Ndugu zangu, huwezi kumhudumia jirani yako vizuri kama huna unyenyekevu na upendo wa dhati. Ni katika unyenyekevu tunaweza kuhudumiana vema na hivyo kupata neema za Mungu. Rejea waraka wa kwanza wa Mtume Petro sura ya 5 aya ya 5 hadi ya 7. Hivyo Mariamu aliona unyenyekevu miguuni pa Yesu kwa mfaa sana kupata neema za Mungu. Pia tunajifunza ukarimu. Mariamu alimpenda Bwana Yesu na hivyo alimpaka mafuta ya gharama ambayo ni sawa na mshahara wa mfanyakazi wa kawaida kwa mwaka mzima katika Uyahudi. Mariamu anaonesha ukarimu wa pekee ambao ni mfano wa namna tunavyopaswa kumpenda Bwana bila kujibakiza. Pia Yohane anasema nyumba ilikuwa imejaa harufu ya marhamu. Ni ishara kwamba kanisa limejaa kumbukumbu nzuri ya Mariamu. Rejea Injili ya Yohane sura ya 12 aya ya 3b. Katika nafasi ya tatu tunamwona Yuda ambaye anaonekana kuwajali maskini kwa maneno, ingawa katika moyo wake haikuwa hivyo, kwani alikuwa akiiba katika mfuko wa hazina wa mitume, kwa maana alikuwa mtunza fedha. Yesu alitambua uovu wake, lakini hii haikumfanya amchukie, bali alimpenda sawasawa na mitume wenzake. Kwa upendo na huruma aliweka imani yake kwake, ingawa alijua siku moja angemsaliti. Rejea Injili ya Yohane sura ya 6 aya ya 70 hadi ya 71. Hivyo ndugu zangu, katika maisha yetu ya kila siku tunapaswa kujiuliza maswali yafuatayo. Je, maskini ni nani? Je, nawapenda na kuwajali maskini na wote wasiojiweza? Mariamu alimtafuta Bwana Yesu kwa kumkaribisha nyumbani kwao. Je, mimi na wewe tumkaribisheje Yesu katika maisha yetu? Ni kwa njia ya sala, kufanya toba ya kweli na kupokea sakramenti tunaweza kumpokea Yesu na kutembea naye katika kila tunayowaza na kutenda. Kama ilivyokuwa kwa Yuda, sisi pia mara nyingi tunasema kuhusu kutoa kwa maskini. Hata hivyo, amri ya Bwana sio kutoa tu, bali kupenda na kutumikia, kwa maana kuzishika amri za Mungu ni kumpenda Mungu na jirani. Rejea Injili ya Yohane, rejea waraka wa kwanza wa Mtume Yohane sura ya 5 aya ya 3. Pia kuwapenda maskini ni zaidi ya kuwapa mahitaji yao ya mwili, ni pamoja na kuwafunulia mwito wao kutoka kwa Mungu na kuwasaidia kukua kumwelekea Mungu. Hivyo wapendwa, ni mwaliko kwetu sisi katika juma hili kuu, tunapotafakari juu ya mateso ya Bwana Yesu, tuonje umuhimu wa kurudisha mapendo yetu kwake kama alivyofanya Mariamu na ndugu zake kwa kuwahudumia wenye shida na matatizo mbalimbali katika jumuiya na jamii zetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa nami Frate Martin Baraka kutoka Jimbo Katoliki Moshi, mwaka wa kwanza wa teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume, Kipalapala, Tabora.